Kufuatia ongezeko la bei ya mafuta katika mataifa mengi duniani, Rais wa Marekani Donald Trump yeye kwa upande wake amekuja kuweka wazi kwamba Marekani haiathiriki chochote kutokana na kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz ambao ndio huo hupitisha asilimia takriban 20 ya mafuta duniani, ambapo yeye ameeleza wazi kwamba Marekani haitegemei mlango huo. Na Trump amesisitiza kwamba taifa hilo lina uwezo mkubwa wa kuzalisha mafuta na gesi, na ameeleza wazi kwamba hata kama bei ya mafuta itapanda duniani, lakini Marekani itabaki kuwa salama. Pamoja na kauli hiyo ambayo Trump ameitoa, lakini taarifa za ndani ya Marekani zinaeleza kwamba soko la Marekani na lenyewe limeendelea kuonyesha utofauti kwa sababu imetokea bei ambayo ilikuwa haijawahi kutokea hapo awali, ambapo kwa hivi sasa Marekani galoni moja la mafuta ya petroli linauzwa zaidi ya dola 4, ambayo ni bei ambayo ilikuwa haijawahi kutokea tangia mwaka 2022.